E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tiffah Dangote, Nillan Dangote, lakini pia na baba yao Simba la Masimba. Niliweza kukuletea, ilikuwa ni siku ya juzi, video kuhusiana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz bwana alikwenda na watoto wake kule Zimbabwe, Harare, Zimbabwe, na kuwatambulisha pale jukwaani na nini. Hiyo video nadhani niweza kukuletea. Kuna hizi video ambazo Tiffah, Nillan, Diamond Platnumz pamoja na madansa wa Diamond Platnumz walipopanda pale jukwaani na kuanza kucheza Komasava, na kina Tiffah by the way wanajua staili zote, so manake wakawa wanacheza pale jukwani na nini. Na hapa bwana Zazbo Sweda alikuja na kupost hizo video na kusema kwamba first time dancing on stage, alafu akaweka emoji za kama kucheka fulani. Naona bwana, so ni kama anamwakilisha Tiffah. Zazbo Sweda tunafahamu ndo anaendesha hii account, kwa hivyo hapa kuandika hivyo ni kama Tiffah ndo anaongea kwamba ndo mara yake ya kwanza kucheza jukwani pamoja na baba yake. Huyu akaja akasema kwamba anayekenua meno hapa kama mimi basi naomba tujuane hapa, kwa sababu kwamba yani mimi vyote meno pamoja na macho, kwa sababu kwamba yani mpaka raha jamani, kwa sababu kwamba mimi hapa, kwa sababu kwamba rafu we ng'ombe wewe kama unaniona hivi. Akasema pia kwamba mimi hapa, kwa sababu kwamba sawa ndo kwamba sawa ndama twenzetu kwenye zizi mai wetu, kwa sababu kwamba mimi ndugu yangu kakenua mimeno kama tahira kaona jalala jipya. Akasema pia kwamba kama wehu tunavyojichekesha chekesha kama wanatuona vile. Akasema kwamba kama mwanao vile, yani nimejikuta na tabasamu kama yananihusu. Kwa sababu kwamba me love some Nillan, me love some Nillan, me love some Nillan. This kid amekaa hataki shobo. Huyu akaja akasema pia kwamba kwanza naturally ni mstaarabu sana, kwa sababu kwamba ananikosha sana in most video huwa ana concentrate au huwa na kwamba huwa ana concentrate kumwangalia yeye tu na utulivu wake, kwa sababu kwamba atakage kukurupuka kama lipedeshe fulani linalo tema pesa zake. Anasema I love him, kwa sababu kwamba tena kawa mjanja balaa, kwa sababu kwamba Nillan is another level, kwa sababu kwamba wow, finally Diamond Platnumz ame live to see this day. Nakumbuka alitamani sana kuperform na Tiffah Nairobi, but had issues with Zari Boss Lady. Anasema huyu nani wao amechangamka balaa, kwa sababu kwamba this is wonderful. Anasema the kids are creating beautiful memories with their daddy. Yakasa pia kwamba sijui hata nalia nini mbwa mimi, kwa sababu kwamba wahi ujitukane sasa, kwa sababu kwamba jamani, kwa sababu kwamba hapo itakuwa kwamba hapo utakuwa umekumbuka uliyezaa naye. Kwa sababu kwamba rafu Monde akiwanunulia wanaye expensive things, watu wanachonga wakati na wao wanafanya kazi kumsaidia baba yao. Akaja akasema pia kwamba mi mpaka machozi, sio meno tu. Huyu akaja akasema pia kwamba enjoy your father's work, but pray for him to go to the heaven. Stop partying, not because he is great and was created by God. Anasema pray a lot and pray for your father to come back with his true faith and let him stop possessing the possession of the devil. Huyu akaja akasema kwamba hakuna kitu kinakera kinaleta raha kama wanafanya vitu kama unafanya vitu na fansi wako wa kwanza ni watoto wako. Hakuna kitu kinaleta raha kama unafanya kitu na fansi wako wa kwanza ni watoto wako au ndugu zako, inaleta raha sana. Kwa sababu kwamba rafu kuna watu wanasema wanamsema Nandy.
Kwa sababu kwamba hii nilikuwa naitafuta maana nimeona kasemwa balaa, watu washapanga show, kusitisha ni ngumu. Kwa sababu kwamba oho, wenye kuwasema wana majungu yao tu binafsi, ila sio Wasafi waliomsema. Anasema tayari wameshalipwa hela za watu, wasingeweza kuahirisha, kikubwa ni kuwaombea mema. Au yakaja akasema pia kwamba Nillan atakuwa mwanasiasa. Au yakaja akasema pia kwamba umejua vipi future yake? Kwa sababu kwamba Nillan is so chilled. Akasema kwamba it's Nillan voice for me. Akasema pia kwamba Nillan ni kiboko ya wambea waliokuwa wana bull. Diamond Platnumz amezalishia wambea wote kwa vitendo. Nillan ni Nillan, kwamba kwa vitendo kwamba Nillan ni nani. Kwa sababu kwamba uzuri domo anajua kuchapa mambo hadharani kimya. Kwa sababu kwamba love this is for you my beautiful manchinkis. Huyu akaja akasema pia kwamba you killed it baby girl. Kwa sababu kwamba tutazidi kumheshimu Zari mpaka mwisho kwamba mpaka mwisho wa ukoo wake. Huyu akaja akasema kwamba superstars. Kwa sababu kwamba the nani akaweka emoji za moto. Kwa sababu kwamba wanangu kabisa akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba heri wewe. Kwa sababu kwamba gain with Mima anasema tena msichana ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba I love this children and Zanzibar ready. Kwa sababu kwamba cool. Huyu akasema kwamba Tiffah hi, hi Tiffah hi, Tiffah hi. Anasema kwamba this is just for beginning, more juice is coming. Au akasema pia kwamba Tiffah is the superstar. Kwa sababu kwamba hello Zimbabwe Nillan though. Kwa sababu kwamba hiyo sauti ya Nillan ni nzuri. Kila mmoja by the way hapa anaongea lake. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.